Mtazamaji wa Global TV, tumefika maeneo ya Mbagala Kiburugwa. Huku kilichotuleta ni kijana ambaye ni bodaboda amepata ajali. Yeye atatusimulia tukio hilo jinsi lilivyomkuta. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV.
Razaki Mahmudu, mkazi wa Mwandege. Kazi yangu mimi ni bodaboda. Siku hiyo ya tukio nilikuwa nimekaa mgundini pale, mara akatokea abiria mishale ya saa 3 usiku, akaniambia nimpeleke Mbagala. Kweli tukakubaliana pale kwa kinauli, kutokana ilikuwepo usiku kidogo bei zake zinakuwa zinapanda, ila kutokana na mazingira ya ile hela yake nikakubali kumpeleka. Ila kufika Kongowe pale ndo nikaja nikakutana Selela ambayo limenistukizia kwa nyuma na kunipigia honi. Mwisho wa siku limenipushi, nimejikuta mtaroni nimeingia, mguu unacheza cheza tu, hata sielewi. Nikiangalia pembeni namuona mwenzangu yeye amekaa kitako tu ananiangalia mimi. Mimi mwenyewe pale nikawa damu zinatoka, mara watu wakaanza kujaa pale wamenizunguka. Mwisho wa siku naomba msaada, naambia jamani, mimi dereva wa Mwandege, dereva wa Mwandege. Sema faster pale watu wakapiga simu, waliowahi kwenda nao wameenda Mwandege. Ila mwisho wa siku damu ilikuwa inatoka nyingi, nimezimia na kuja kushtuka mimi nipo hospitali Temeke. Naomba Watanzania wenzangu, bodaboda wenzangu, ndugu jamaa na marafiki wote, naombeni msaada, kwa sababu toka siku nilopata ajali mpaka leo, yani nipo tu, nipo ndani, familia yangu wenyewe mimi ndo mama yangu ananitegemea na sina baba mimi. Kwa naombeni msaada wenu, na hapa natakiwa tarehe 15 nirudi hospitali, sina hata hela ya nauli, nadaiwa. Naombeni msaada ndugu zangu, mimi nishakwama na sina ndugu wa kusema wa kunisaidia mimi. Mamangu ndo kila kitu na mamangu mwenyewe ananitegemea mimi. Kwa naombeni msaada ndugu zangu, nisaidieni, nadaiwa huko Muhimbili. Hapa wenyewe nimetoka tu kutokana na udhamana wa mwenyekiti, lakini deni lipo pale pale na matibabu bado yanaendelea. Ndugu, naombeni msaada ndugu zangu, naombeni msaada bodaboda wenzangu wote nchi nzima, na kwa kila kwa anayetaka kuniona nakaa Mbagala Kiburugwa, maeneo ya kwa Dumba ndo mtaani napokaa huko. Msamaria mwema yote atakayeguswa, namba zangu za simu ni 06 93 55 96 49. Jina litatokea Mwajuma Pala.
Rudia.
Kwa mtu wote atakayeguswa, namba zangu za simu ni 06 9 ni 06 93 55 96 49. Jina litatokea Mwajuma Pala.
Global TV, Mtanzania yoyote ambaye ameguswa na tukio hilo ambalo mwenzetu Razack amelipata, Mtanzania yoyote, serikali iweze kumsaidia kutokana na changamoto anayopitia. Hana uwezo wa kulipa hilo deni ambalo anadaiwa katika hospitali ya Muhimbili. Mpaka sasa anatakiwa arudi tena aende akafanye tena upasuaji mwingine. Hivyo basi, yoyote atakaye guswa aweze kumsaidia mwenzetu Razack aweze kutoka hapo alipo na kuweza kuendelea na majukumu yake. Yeye ni kijana ambaye familia inamtegemea, mama yake anamtegemea, baba yake hana, baba yake amefariki tayari, ni marehemu. Hivyo wewe Mtanzania ambaye umeguswa uweze kumsaidia kupitia namba za simu ambazo yeye tayari ameshazitaja, ambazo zitapita hapo katika skrini yetu.
Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos kutoka Global TV. Kuzungumza na Razack, sasa tunazungumza na mama yake mzazi ambaye na yeye atatusimulia kile ambacho kilimkuta mwanae. Pole mama.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Sultani. Mwajuma Sultani Pala.
Nini kilitokea?
Mimi ilikuwa siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 nikiwa nimelala kule Mwandege, nikaa nasikia watu wanaongea, jamani kuna mtu kapata ajali maeneo ya Lichi Kongowe usiku kapata ajali mbaya sana, lakini wewe tufanye kufuatilia. Mimi nikawa nimesikia sikia watu wanaona, usiku napigiwa simu naambiwa nimekuja kugongewa na jirani, maana mwanao kapata ajali na ipo kapoteza fahamu, yuko Lichi kule kwenye mtaro. Si moja kwa moja nikatoka hapa nikaambia na majirani, tukaenda paka Lichi, kwenda Lichi tukuta kule washamuokota Salamia Mwema, wamempeleka Zakia, kwenda Zakia wakasema mtoto hatumwezi, hali yake mbaya, mpelekeni Temeke. Moja kwa moja tukaenda paka Temeke. Temeke wakatupokea pale, kutupokea akasema mama atakiwa pesa hapa, mtoto kashavimba, hana damu hata kidogo, damu imemwagika, yuko pale pale. Nikasema mimi hela sina, nikakopa kopa kwa watu nisaidieni kumpokea mapokezi. Wakampokea pale mapokezi ikiwa Temeke. Mtoto kashavimba, anatoka madaktari ananiambia mama inabidi usaini, mtoto anataka akatwe paja kwa sababu damu hana, na damu HD 2, damu hana kidogo na kashavimba na mguu umesagika. Kwa hiyo hali sio mzuri, kikaa naye mpaka saa ngapi mtoto utampoteza. Mimi sikusaini, nikasema basi nipeni iko kigali cha kwenda kwa Muhimbili, niende nikajaribu na huko mbele. Mimi lakini kusaini nikakataa. Wakanibeba moja kwa moja kwenda mpaka hospitali ya Muhimbili. Kwenda Muhimbili wakampokea, kata kumpokea mtoto kanampeleka pale, hali mbaya, kashavimba, hajitambui, hawezi chochote. Kufika pale mapokezi nao wananiomba hela. Kama namba naomba mnisaidie, sina kitu chochote mimi. Mimi nikuja kupewa taarifa hii ya mtoto kupata ajali. Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Na tegemezi langu ndo huyo, kwa nenda kwenye bodaboda na bangeza, tukipata buku tunatumia tembele tunakula. Sasa niomba msaada wenu. Basi wakamchukua wakampeleka mapokezi. Kupeleka mapokezi wakatoka tena, mama akasema tunatafuta mshipa, inabidi tuende Luganzia tukamfuatie mshipa wa damu, manake kavimba afu damu hana hata kidogo. Nikamwambia naombeni msaada jamani. Wakamchukua wakaondoka naye mpaka Luganzila. Mimi nimekaa tu pale mapokezi, mara wakamrudisha, kumrudisha akasema mama, mwanao hali yake mbaya, tunahangaika na damu, kwa hiyo utaendelea kutusubiri tutakupa jibu, sababu huyu haizi kufika hata alfajiri, inabidi afanywe operation kwa sababu kashavimba sana, kwa tunazidi kuhangaika madaktari jinsi ya kumsaidia mtoto. Nikamwambia naombeni msaada jamani, nisaidieni kuokoa maisha yake. Hapa mama yatakiwa pesa. Nikamwambia sawa, mimi nitalipa. Nimeongea tu kama nitalipa, lakini sina senti 5 ya kulipa. Matibabu pale naambiwa nitoe 600,000 nilipie. Mtoto aingia operation, 600,000 sina. Natakiwa mapokezi nitoe pesa za mapokezi kupokewa. Mapokezi hela sina. Basi nikaongea nikakopa kopa, nikanyang'anya palipo nadaiwa kila kona. Huko nakoishi Mwandege watu wananifuata mpaka Muhimbili, ambao niliowakopa imadi mtoto huyu waokoe maisha, aongezewe hiyo damu ili afanyiwe operation. Basi hapa nipo sina raha, sina amani. Mwenyewe nimestiriwa tu hapa Kingugi kwa Simba, naogopa hata kurudi huko Mwandege, nadaiwa kila kona, watu wananifuata mpaka Muhimbili kumdai. Mimi hela hiyo sina, na huyu mtoto hapa mimi ndio na tegemezi langu, sina maisha yoyote, mimi ndio baba na mimi mjane na watoto watano. Hao wengine wanahangaika kwa majirani toka nilipotoka tarehe 10 mwezi wa 3 mpaka leo ndo tuko hivi, hali ndo kama hii ya mgonjwa. Mgonjwa anatakiwa arudi tena Muhimbili akafanyiwe vipimo. Mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa sina senti 5 ya kumrudisha Muhimbili, sijui nitamrudisha na nini. Huyo mgonjwa hanyanyuki kama unavyomuona alivyolala ndo hivyo hivyo.
Hapa unasaidiwa na nani hapa unapoishi?
Hapa ni kwa rafiki yangu tu kanistiri. Na yeye sio kama hapa ni kwake, yeye mwenyewe kapanga. Ndio maana akampigia nyumba mwenye nyumba yake, maana na matatizo ya mgonjwa. Kwa hiyo naomba unisaidie akae siku mbili tatu hapa, maana yake hali yake mbaya, ndio tunakoishi hapa.
Naambia nini Watanzania?
Kwa hiyo naambia Watanzania wanaomba wanisaidie, Huyu mtoto kama unaona hapo kaekewa antena, anatakiwa operation, hivyo hivyo anatakiwa vile vile dawa, anatakiwa vipimo. Hivyo ninaambiwa tarehe 12 rudi hospitali ya Moi akafanyiwe vipimo, na pesa ninadaiwa milioni 1.5. Nikienda mapokezi kwa napopokea mtoto hizo hela niwe nazo nipeleke hospitali ya Moi.
Hebu jaribu tena kutaja zile namba ambazo za simu ambazo zitaweza kufanya mtu yoyote ambaye anahitaji kumsaidia aweze kumpata.
Namba ndo ataje huyu mtoto.
Ana wale wenzie ambao wanakuaga nao pale kijiweni. Jaribu kuzungumza nao waweze kumsaidia mwenzao ili kutoka katika hiyo hali aliyopo aweze naye kuendelea na majukumu yake.
Naomba ndugu wa Tanzania wote, mabodaboda wote mnaonisikia nchi nzima, naombeni msaada ili apate kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Razack Mwandege Magengeni hapo wote bodaboda Chatembo hapo Kongowe, mlivyomuona hiyo ajali mbaya, mlivyomsaidia wote, naomba mfanye msaada wenu. Kwa hiyo ndugu yenu tukashakuwa kitandani hapa, hajiwezi kwa lolote. Kwa hiyo naombeni msaada wenu, chochote mlichojaliwa, manake mimi ndo kila kitu. Huyu ndo mwanangu tegemezi na mimi ndo mama. Kwa hiyo naombeni mnisaidie. Huyu mtoto anataka matibabu, hana damu hapo alipo, amewekewa antena hapo alipo, anatakiwa operation tena ya chuma ili nizidi kurudi tena kwenye hospitali ya Moi. Nadaiwa na mpaka sasa hivi mtoto yuko ndani, sijui hatima yake itakuwa nini, na hiki chuma alichokuwa nacho na fedha sina hata za kumrudisha Moi. Kwa hiyo naombeni sana mnisaidie ndugu wa Tanzania na mabodaboda wote nchi nzima, mnaposikia, mnapoguswa na huyu mtoto, mnaponiguswa na mimi maombi nao aomba, naomba mnisaidie.
Wewe mtazamaji wa Global TV, wewe ambaye umeguswa na hiki kitu ambacho kimemkuta kijana Razack, basi jaribu kumsaidia kupitia namba za simu ambazo amezitaja. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos, Global TV.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.